Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, sajili ambazo zinakwenda kutikisa usajili huu, basi bila shaka utakwenda kuzijua hapa hapa bila kuweza kuhangaika sehemu nyingine popote. Bana, mimi nimekusogezea taarifa hapa kwa kile kinachoendelea kwenye kikosi cha Young Africans sambamba na usajili wa dirisha dogo la usajili, lakini pia maandalizi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kuna yapo ambayo yameweza kujiri, najua ungepaswa kuweza kuyafahamu za ndani kabisa ambazo nimekusogezea hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Cha kufanya ni hivyo tu, utakuwa na uwezo wa kuweza kupata taarifa zetu wakati wowote, na unakuwa ni mwanafamilia ambaye unakuwa huhangaiki sijui huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze yale ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Bana, tukiachana kabla tujafika kwenye issue ya Fei Toto ambayo imetolewa rasmi leo hii. Bana, kuna taarifa ambayo hapa ni kuhusiana na kile kinachoendelea kuna kikosi cha Young Africans kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Anakuletea zote kabisa. Ngoja tuanze kwanza na hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, alafu nikuletee story kuhusiana na Fei Toto na kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Kurudi kwake naona kumeitika kweli kweli. Mitaa ya Twiga na Jangwani sasa ni jina moja tu, Fei Toto. Lakini taarifa ambayo imetolewa na Young Africans muda huu ambapo tukiingia mitamboni kabisa, taarifa ambayo imeweza kutolewa ni kwamba Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka na Atola Yao Kouassi, hawa ni wachezaji wa klabu ya Young Africans ambao watakosekana kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe. Chama anaendelea na matibabu ya jeraha lake la mkono huku Yao akiendelea na matibabu yake ya jeraha la goti, unaona bana, ambalo aliweza kulipata. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Kibwana Shomari ameweza kumtahadharisha Atola Yao Kouassi juu ya namba 2 ambayo kila mmoja anaitaka, nafasi ya beki namba 2. Kibwana anasema Yao anajua ila namba anaitaka. Yao Kouassi ni mchezaji bora sana na kocha ndio anaamua mtu gani wa kucheza kutokana na mahitaji ya mechi. Ndio maana ukaona mimi sichezi kwa sababu mwalimu alimchagua na yeye ndio alikuwa chaguo la kwanza na alisaidia timu na tulikuwa tunapata matokeo. Huwezi kumweka nje mchezaji kama huyo. Kibwana Shomari akizungumzia juu ya issue yake ya kutokucheza kipindi cha kocha Miguel Gamondi, unaona bana. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Young Africans zamani na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sasa yupo kama shabiki na mwanachama. Gamondi alitaka kuwa star kuliko wachezaji. Timu inapopata mafanikio mara nyingi makocha hujisahau na kujiona wakubwa kuliko timu. Gamondi alitaka kuwa star kuliko wachezaji, naamini aliondolewa muda muafaka. Unaona bana, akizungumzia issue ya Miguel Gamondi kuondolewa kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kocha mpya Sead Ramovic kuelekea mtanange dhidi ya TP Mazembe ameweza kuweka wazi na kusema ya kwamba hatutaki Mazembe apumue. Kwa nini hataki apumue jamani? Ni kweli tunahitaji kucheza kwa kasi ya hatari, yani ile michezo ya gusa achia twende kwao, slogan mpya Young Africans. Tunahitaji kutompa mwanya mpinzani wetu kutopumua. Kuna namna tumesogea ila bado hatujafika ninapotaka. Mashabiki wajue tunataka kushambulia mpaka mwisho. Hatutaki kumpa muda wala nafasi mpinzani wetu kufikiria chochote. Unaona bana, kauli ya kocha Sead Ramovic Akiweza kuzungumzia juu ya kile kilichojiri katika press yake alipokuwa akiweza akizungumzia juu ya kile ambacho anachokitaka yeye kocha Sead Ramovic. Unaona bana, wakiona namna gani ambavyo inakwenda kutokea. Lakini wachezaji ama mchezaji wa TP Mazembe Johnson Atibu Ladijabu ameweza kufunguka na kusema ya kwamba tumejiandaa kucheza mchezo wa kesho na tupo tayari Tanzania. Hivyo tunaomba waandishi wa habari muite watu waje wengi uwanjani kwa sababu kesho ni sherehe, iwe unashabikia TP Mazembe au Yanga, mpira ni sherehe, hivyo watu waje na sisi tupo tayari. Unaona bana, akiweza kuzungumzia mchezo huo wa ligi ya mabingwa. Bana, hii ngoma kila mmoja anamtambia mwenzie kwa namna ambavyo yeye anaona. Lakini taarifa kwa umma, unaona bana, kama mlivyosikia, kiungo Kevin Nashon amesema kila kitu kilikuwa sawa ile jiunge na Yanga, lakini viongozi wa klabu hiyo wakahofia kuwa nyota huyo hajapata muda mrefu wa kucheza na mchezaji anayesajiliwa dirisha dogo atakiwi kutafuta fitness, anatakiwa aingie moja kwa moja kikosini. Hivyo mpango huo umesitishwa kwa sasa juu ya nyota huyo kutua ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini taarifa kubwa kabisa ambayo nimekusogezea hapa ni kuhusiana na Feitoto. Unazungumzia mwamba mwenyewe huyu ambaye kwa sasa vichwa vingi vya habari vinamtaja kama nyota ambaye anawaniwa kwa sana ndani ya timu za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mpaka sasa Feitoto ambavyo inazungumzwa, Feitoto bado na mkataba na Azam, na kama watamuuza basi Yanga watapata faida ya shilingi bilioni 1 kwa timu ya ndani, na endapo Azam watamuuza nje basi Yanga watavuna shilingi bilioni 1.7. Unaona bana, Tanzania kwa sasa hakuna timu yoyote ile ambayo inaweza kumnunua Faisal kutoka Azam. Ikumbuka Feitoto bado kama nilivyokuambia ana mkataba, lakini endapo labda akiamua kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Young Africans basi ataweza kufanikiwa kwenye hilo. Hilo limeweza kutolewa likiweza kuzungumza juu ya kile kinachotajwa kwamba mwamba huyo anarudi katika mitaa ya Jangwani. Kwa hiyo pengine tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho kinachokwenda kutokea katika sajili hiyo kubwa kabisa ambayo inatajwa ndani ya hapa nazungumzia katika ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo John Jobu mchambuzi wa soka anazungumza na kusema kwamba correction ya Yanga atapata asilimia 25 ya mauzo ya mchezaji huyo iwapo atauzwa nje ya nchi, na iwapo atauzwa au kwenda kwa mkopo ndani ya Tanzania, Azam FC watalazimika kuilipa Yanga shilingi bilioni 1. Mpaka sasa hakuna mawasiliano rasmi juu ya mwisho wa kiungo Faisal ambaye amebakiza mwaka mmoja na nusu ndani ya kikosi hiko. Kwa hiyo zile stori za wekundu wa Msimbazi kumtaka nyota huyo pengine zinaweza zikawa ni za magumashi, kwa sababu ili wampate nyota huyo itakayowapasa kuweza kutoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa Azam endapo watakapofanya dili hilo ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ila kama ni nje basi watachukua asilimia 25 Young Africans. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.